Mtazamaji, familia katika vijiji vya Kajulu Mashariki, kaunti ya Kisumu zinaomboleza kufuatia idadi kubwa ya vifo visivyoeleweka. Mwanahabari Ouko Kusa alitembelea kata ndogo ya Kadero ambapo idadi kubwa ya vifo imeripotiwa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni kaburi la Ibrahim Omolo. Mwanaume huyu wa miaka 69 alikata roho Alhamisi iliyopita katika kituo cha Kondele cha karantini cha COVID-19. George Omondi alimfikisha babake hospitalini na tangu hapo hawakuonana tena.
We did not accept that our dad will die at this early age, because even prayers we prayed for this disease to leave our dad. We fast 3 days dry, repenting our sins. If there is a sin in the family, because my mother is a repentance and my stepmother is also a repentance.
Hata hivyo, mipango ya Mungu, binadamu ni nini? Ibrahim alifariki baada ya kupambana na COVID-19 kwa wiki 2.
Sasa we were shocked. Hata mimi nilikuwa nilishokiwa.
Kifo cha Ibrahim kilitanguliwa na kile cha binamuye ambaye alikuwa swahiba wake mkubwa. Binamuye alidhaniwa kafa kwa ugonjwa wa COVID-19 pia. Kwa wiki 2 zilizopita, wakazi wa Kajulu Mashariki, kata ndogo ya Kadero, wamekuwa wakichimba makaburi siku baada ya siku. Tulipata makaburi mawili ya hivi punde katika kijiji cha Osinde walipozikwa Isaac Adwar wa umri wa miaka 49 na mkewe Lea Atieno wa miaka 36. Nao pia walifariki kutokana na kinachoshukiwa kuwa COVID-19.
I was the first one to be sick, admitted at St. Consolata. Then mommy went to the hospital, got admitted in the same hospital. Then daddy was also admitted in the same hospital.
Lakini Jumapili asubuhi tarehe 16, mamake Grace alianguka na kuzirai akielekea msalani na baadaye akafariki akikimbizwa hospitalini.
So we took daddy from the hospital. He came home. Then reaching Wednesday, the condition was getting worse. So we had to rush him back to the hospital. Then unfortunately, reaching on 23rd on Sunday also, he passed.
Upo unyanyapaa kuhusu ugonjwa huu, ila wengi hawapimwi pia.
Their sudden death is a question also to me. I really wish I knew what killed my parents. Even if it is a disease, people are now saying it's corona. I wish I knew it was corona for me also to take care of myself. Because losing two parents at the same time, trust me, it's really traumatizing. The way people are talking outside here, it really hurts. But they don't know the pain I'm going through.
Grace ndiye mtoto pekee katika familia hii. Ana umri wa miaka 21 na ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 katika chuo kikuu.
The home is all mine. It's really tough when you come back, you expect the hugs of your parents, it's not there. You have to fend for yourself. Everything is on you. It's really tough.
Kifo cha mwanawe na mkaza mwana alipowahitaji sana ni msiba marudufu kwa Grace Adhiambo.
Najua Mungu ni mtenda wa ajabu, lakini ametuachia shimo ile kubwa kubwa sana.
Japo sio njia rasmi, wakazi hapa wanajibikia hesabu ya idadi ya vifo eneo hili.
Juzi tulizika mama na bwana yake huko juu. Jana mzee mwingine, askofu mkuu wa Msanda Holy Ghost Church, alikufa pia na mama yake, bibi yake.
Tulijaribu kumhoji chifu wa eneo hilo ila alikataa kusema nasi. Huko Kusa, NTV.